Ya mambo wewe kama wewe na uhusiano wako mzuri na Mungu hutakubali, na mengine utalazimika kwenda kwa tuseme kwa nini, kwa umbali mrefu zaidi. Swala la kutoa sadaka Jumapili, ndugu zangu, sio tu kwa watu wa ABC peke yake, lakini kwa Anglikana, kwa Wakatoliki na wengine wote. Mimi naamini katikati ya polisi kuna Waanglikana, Wakatoliki. Hebu fikiria kwa mfano, kwa sababu ya kazi yao leo hawajaenda misa ya kwanza wala misa ya pili, hawajaenda kanisani kwake kwa sababu ya aina nini? Ya aina ya kazi. Hasa mchungaji hawajaenda kanisani kwake kwa sababu ya aina nini? Ya aina ya kazi. Hasa mchungaji wa kweli ni lazima tuwatambue pia kwamba Mungu ni mahali popote pale. Na wahuni nazi mimi tuendelee kuwaombea, ila wafanye tu kama wale polisi wakati wa Yohana walioambiwa watosheke na mishahara, wasichukue cha mtu na watende haki kila mmoja. Yanaweza kuwa sehemu ya baraka. Na Askofu Dennis, hebu simama watu wakuone. Ujumbe niliopata hapa unasema kuna watu wana taarifa ya kuonana na Askofu Dennis na walipigia simu baada ya hapa wamuone. Wala sio jambo la kuwaza ni jambo gani hilo, lakini muoneni Dennis. Wala ambao watu mnafahamu aliwapigia simu au mlimpigia simu, basi baada hapa muonane na nani? Na Askofu Dennis awaelekeze mambo ya muhimu ya kufanya. Lakini pia na salamu za muhimu kutoka kwa, nisome kama ilivyoandikwa. Salamu kutoka kwa naibu katibu bara Amani Golugwa, kitabu cha Yeremia sura ya 4 mstari wa 20 hadi 23. Ni usome mstari huu, Yeremia 4:20 mstari 20 mpaka 23. Imeandikwa, uangamivu baada ya uangamivu umetangazwa, kwa maana nchi yote imeharibika. Hema zangu zimetekwa nyara ghafla, na mapazia yangu katika dakika moja. Nione bendera hata lini, na kuisikia sauti ya tarumbeta? Kwa maana watu wangu ni wapumbavu, hawanijui, ni watoto waliopungukiwa na akili, wala hawana ufahamu, na ni wenye akili katika kutenda mabaya, bali katika kutenda mema hawana maarifa. 23, naliangalia nchi na tazama, ilikuwa ukiwa, haina watu. Naliziangalia mbingu, nazo zilikuwa hazina nuru. Maneno yake ndiyo hayo. Amani Golugwa anasema ni wakati wa kurejesha utukufu wa Mungu kwenye taifa, na ubatili na ngome ya shetani ianguke. Haki ya Mungu itawale. Litumikieni kusudi la Mungu kwa uaminifu. Amesema amen and amen.
Kama kuna ujumbe mwingine basi mnaniletea, lakini huu ni ujumbe kutoka kwa naibu katibu mkuu bara Mheshimiwa Amani Golugwa kwa watu wa Mungu ambao mko mahali hapa. Huu ni upendo wa aina yake, ni upendo mkubwa sana. Hakuna jambo la maana kama kumtia moyo mtu anayepitia mambo magumu. Na mimi nawahakikishia kabisa, ukifika wakati kama huo wa kumtia moyo mtu, wewe basi ni mstaarabu na ni mtu wa Mungu wa kweli. Wanasema usifurahi adui yangu, nikianguka mara saba nitainuka tena. Na mimi niwaombe Watanzania kwa ujumla, wakati huu tunahitaji kutiwa moyo sana. Kwa hiyo mtu yeyote mwenye ujumbe mahususi kwa ajili yetu tunaupokea. Na kama ni wasiri hatuusomi, lakini kama ni wawazi kama huu naweza kuusoma. Wakati huo nimlete mchungaji Danieli, ana neno moja tu la kusema. Danieli ndiyo mchungaji ambaye analetea, nisome neno lingine, nasema Yeremia 51 mstari wa 20 mpaka 23, nasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita. Amani lazima awe mchungaji wa baadaye. Narudia kwa usahihi, kwa utulivu. Yeremia yaani nyie mlivyokaa jamani na nyie. Narudia kusoma vizuri. Ujumbe wa Amani Golugwa anasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitavunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitavunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake, na kwa wewe nitavunja vunja mwanaume na mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mzee na mtoto, na kwa wewe nitavunja vunja kijana mwanaume na kijana mwanamke, na kwa wewe nitavunja vunja mchungaji na kundi lake, na kwa wewe nitavunja vunja mkulima na jonzi yake ya ng'ombe, na kwa wewe nitavunja vunja maliwali na maakida. Hilo ndio neno la Bwana. Sawa. Kwa hiyo ule wa kwanza ulikuwa ni ujumbe wa George Kumbe. Huu ndo wa kwake sasa huu. Nichukue fursa hii ya pekee sana kumkaribisha mchungaji aseme neno moja, kwa kuwa pengine tumekuwa na wiki kama mbili hatukuwa naye, basi aseme neno moja na kisha nitakwambia kinachofuata baada hapa. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa haleluya. Kanisa haleluya. Mimi ni washukuru wana wa Mungu